Fresh Wednesday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Kikawaida hata mtaani huko ukikuta vijana wanazungumzia kuhusiana na mahusiano, utasikia wanasema bana da, wanawake wanapenda sana kuambiwa uongo, yani iko hivyo, wanapenda sana kuambiwa uongo. Sasa kwa hiki ambacho amekiposti Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ni kama ye mwenyewe yani anaungana na hizi mambo, kwa sababu ameposti moja kati ya tweet ya Idris Elba, muigizaji huyu, umeona, kutoka nchini Marekani, ambapo ujumbe huo unasomeka: women fall in love by what they hear and men fall in love by what they see. That's why women wear makeup and men lie. Umeona, alafu chini Diamond akaandika that way, alafu na kuweka ki rocket kile. Sasa huu ujumbe maana yake ni kwamba wanawake wanapenda, umeona, wanapenda kutokana na kusikia, yani wanaweza wakasikia tu alafu wakapenda, alafu wanaume wenyewe wanapenda wakiona, yani wakiona then ndo wanaweza wakapenda, yani kwa maana anaweza akakiona alafu asikipende, lakini mara nyingi wakiona ndo wanapenda. Umeona, so hawapendi kwa kusikia, yani wanapenda kwa kuona, ila wanawake wanaweza wakasikia tu halafu wakapenda. Alafu then ujumbe ukaendelea kwa kuandika that's why women wear makeup and men lie. Umeona, ndio maana hapa anatuambia ndio maana wanawake wanapaka makeup alafu wanaume wanadanganya. Ushansoma eh? Alafu chini Diamond akaandika that way. So it means kama vile Diamond naye anakubaliana na hiki ambacho Idris Elba alikitwiti, umeona, kupitia Twitter yake. Na tunafahamu sasa hivi Diamond hayuko kwenye mahusiano. Umeona hiyo, baada ya kuachana na Tanasha mpaka sasa hivi ni kimya kimya tu mzee. Nini maoni yako, ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Enjoy till next time, I